Kuna mtoto nimekutana naye juzi wangu, mtoto wa 2000, wa mkali kichizi. Wa mkali. Mkali kichizi yani. Alafu mtoto kanyooka ni kifuani. Kipotable. Mamen.
Hiyo midfielder namba 6 hapo kifuani unaambiwa.
Noma.
Tulieni, tulieni wanangu. Yaani mwanangu katika mzo wa leo anzisha mada hapa kijiweni. Wewe nakusupport mwanangu.
Mimi tena? Mimi noma.
Oa watoto wa 2000
Ona akili.
Akili
mwanangu.
Ona akili, ona
nyingi.
Watoto
akili sana.
Mimi mnazingua.
hebu tuwaacheni watoto.
Hey, Plati, sikiliza. Unajua mimi nilikuwa nawasikiliza hapa. Nikajua mnaongea kitu cha maana. Watoto wa 2000 jau, watoto wa 2000 wanazingua.
Mzee vipi huyu?
Sikiliza huyo naye.
Watoto wa 2000 kitu gani babu?
Sikiliza huyo mzee naye. Sikia.
So mzee, mimi nawapanga ujue wanangu. Sikiza niwaambieni. Maskani hii mimi lazima niwachane ukweli.
Anaongea nini huyu?
Sikiliza basi.
Ndio.
Mimi namuelewa.
Hao wanakusumbua wewe.
Ngoja nimvulie kwanza mawani kwa maana simuoni.
Hao wanakusumbua wewe.
Usumbufu kitu.
Unasemaje hapo?
Mnapanga appointment tukutane saa 2. Anakuzingua mara oh dingi hajalala, oh si na nini. Miayusho.
Wewe ndio hujanyoka.
Sikia, miayusho.
Huyu amemwona mzee, huyu ndio maana
Wewe ndio
Umeona?
anamfanyia hivyo. Huyu
hujanyoka.
Chukueni watu walioenda hiji wanajielewa.
amemwona mzee.
Subutu.
Ukipanga naye saa 5 saa 5, saa 6 saa 6.
Subutu. Mimi nataka laana.
Hela kuna kitoto fulani vichembamba kikali, afu kitoto kidogo ndo kwanza kina miaka 18 hichi hapa. Kime 50,000 hapa kimeingiza.
Muona?
Hela
Mama si
Angalia.
sio.
hapo, mama si hapo.
Hela
Angalia hela si
Kazi nguo.
hiyo, hela hiyo.
hapa, hela hii hapa.
Hela hiyo.
Hebu tuone. Hebu tuone, hebu tuone.
Kitoto hatari.
Si hapo. Si hapo.
Kitoto
Wewe yumba mwanangu.
Kama uelewi Kiingereza sema nikutafsirie.
kama vipi jichenge.
Sikilizeni, sikilizeni kwanza, sikilizeni nikupangeni.
Uhe, huu ndo mwana sasa. Mimi nakubariki mwanangu, wewe ndo
Sikiliza sasa nikupangeni. Sikiliza.
Huyu sasa ndo ana support.
mwana.
Sikiliza sasa nikupangeni.
Kwanza huyu katika watu wanaokubali watoto 2000 kama huyu hayupo.
Sikiliza. Sikiliza nikupangeni. Yaani nyongeni yote mlongea mloyasikia, lakini nyinyi oa mishangazi nyinyi achaneni nayo. Nyinyi mishangazi nyinyi achaneni nayo. Mishangazi na ladha yake.
Wewe mtoto unapenda laana sana wewe.
Mwanangu anazingua huyo.
Wewe unapenda laana sana basi tu.
Mama samahani. Cha maradhi kifo muumbua. Kiukweli yani nimetokewa kukupenda sana.
Eh? Mimi?
Nimetokewa kukupenda na kukubali na kuelewa vibaya sana.
Wewe. Shika adabu yako wewe mtoto. Hivi unajielewa unachokiongea wewe? Wewe unaweza kunipenda mimi? Wewe ukanipenda mimi wewe? Mimi si sana mamako kabisa, mimi naweza kukuzaa wima wima tena.
Mapenzi hayana umri.
Eh?
Mapenzi hayana umri, anapenda yoyote, hata mtoto hata mtu mzima anapenda.
Shika adabu yako. Mapenzi hayana umri. Kama mmezoea kutongoza hiyo mijitu yenu kwa sijui mishangazi, sijui mapenzi haona umri, sijui nini, sio mimi. Tena ukome, ujishikilie mtoto. Ujishikilie.
Basi mama nisamee.
Sawa mtoto.
Nisamee basi.
Katafute kazi ufanye.
Nisamee.
Nyinyi watoto wa mwaka 2000, miaka 2000 mliozaliwa miaka 2000 mna hizo tabia.
Watu wanasikia, utaniadhilisha.
Kutafuta kwa kulelewa. Wanasikia nini? Na wasikie. Tena usije ukarudia tena.
Mama.
Mmezidi, mmezoea tabia mbaya nyinyi watoto wa mwaka 2000. Shika adabu yako kabisa. Eti nakupenda, nakupenda. Wewe unaweza kunipenda mimi wewe? Mimi ni kama bibi yako wewe. Wewe vipi? Mama yako mwenyewe namzaa au unanichukulia hivi, unanichukuliaje? Watoto wa mwaka 2000 hamna adabu. Ala.
Mamjumbe, mamjumbe, naongeza naye kidogo. Asante,
Jamani, karibu. Kaya.
asante. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo mjumbe, mimi nimekuja na malalamiko.
Ehe.
Kuna kikundi cha watoto wa kike wana watoto 2000.
Ehe. Sikiliza mwanangu.
Nimegundua wanatoka na mume wangu. Nimeshuhudia Kila kitu ndio hivyo. Kwa hiyo mjumbe, mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini sijajichukulia sheria mkononi, nimekuja kukushtakia unisaidie.
Jamani, hivi vitoto vya mwaka 2000 hivi. Maana sasa vimekuwa gumzo kila sehemu, vitoto vya mwaka 2000. Kila siku vitoto vya hivi vitoto jamani. Lakini sawa mwanangu, kama jirani yangu nimekusikia, nimekuelewa.
Ndio. Ndio.
Mimi kusema za ukweli nitalifanyia kazi.
Sawa.
Kwa sababu taarifa zao na habari zao hawa watoto zimezagea kote. Nitalifanyia kazi mwanangu.
Sawa.
Nimekuelewa vizuri, sio na wasiwasi.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa eh?
Sawa.
Matatizo kila siku, matatizo kila siku, watoto wa mwaka 2000 matatizo. Jamani. Yaani watoto wametawala mtaani, watoto wa mwaka 2000 mara hivi, mara hili, mara lile, mara toba ya Rabi. Lakini sichoki. Sichoki, nitapambana navyo hivi vitoto. Nitawanyosha lakini sitachoka. Sitachoka, nitawanyosha. Haki ya Mungu. Hatari.
Oya, unajua wanangu, juzi tulikuwa maskani hapa. Kuna mada mlikuwa tunaizungumzia kuhusu watu wa 2000.
Watu 2000.
Sasa unajua pale mmenishambulia. Sasa sikilizeni, mimi nilikuwa nawabishia sana. Nawabishia kinoma. Lakini nimeenda nyumbani nimeskuti. Nikaona da, mimi mwenyewe watu wa 2000 na watamani. Sema kodi za kuangilia sizipati.
Sasa wewe umejaa. Sawa? Yaani kama kwenye mfumo ume nini? Umejaa. Hiyo first 11. Unabidi upate kodi mzee wangu, unabidi upate kodi. Unabidi ujue kabisa kwamba hapa unamfuata design fulani, kama wakishua, kama wa uswazi. Ukiona videladela au ndo kuna sungura tope, kuna videgejoni, unajua utumbo utumbo huo.
Sikia. Kuna mwingine anakuambia bwana, mimi nataka chakula tu. Chips kavu na misheki miwili umemaliza mzee baba. Unaenda kuchapa kirahisi.
Yaani msosi tu, chakula tu, mwanangu kuchapa.
Msosi tu na maji basi.
Basi mi fresh wanangu nimeelewa. Sema nini? Fresh mimi mmenipa kodi na kodi nimezizingatia. Mimi nataka nijaribu. Nitashindwaje mwanangu? Nyinyi mmewezaje mimi nishindwaje?
Wewe mpe kodi anaelewa chapo tu.
Yaani uzuri ushamjua yani kwa mazingira yake, labda sio anapenda videla, labda sio ana nini.
Baridi.
Wewe ushajua jinsi kodi nilizokupa, utajua utaingia vipi.
Baridi wanangu. Oya
Hivyo.
Hapo nyama.
unyama mwanangu. Mmetisha wanangu, mmetisha. Oya, mimi najikataa wanangu.
Yeah.
Fresh,
Baile mwanangu.
Poa.
si bado tupo hapa.
Poa unyama wanangu.
Hapo.
Baile mwanangu. Mshikaji kaelewa.
Sasa unadhani vipi?
Bado wewe mzao mishangazi, si mitu gani?
Yule anatafuta laana. Na mimi nishaanza mwaka huu lazima apate laana.
Mwisho wa siku mpaka tembea na mama zake sasa. Kwa roho zao bibi zake.
Mwaka kuforce kaenda kuforce kwa mimama. Laana hizo.
Puzi wewe.
Oya, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Niambie.
Fresh. Da, nashukuru tumekutana.
Niambie.
Fresh, unajua nini? Mimi nimekuelewa. Hapo isitoshe nimeona nikwambie ukweli tu hapa hapa. Haina haja hata kuzunguka.
Si unajua sio watu 2000 una hela?
Ela kitu gani?
Si tunaangalia pesa mbele.
Hebu badilikeni nyinyi watoto wa kike. Sio kila hela kitu gani?
Tubadilike vipi?
Kwani hela nini?
Aka wewe samani. Hapa nataka kila wiki nisuke. Umeona kucha hizi? Kila wiki nibadilishe rangi, umeona? Una hela? Ndevu tu zimekushinda hizo. Utaweza kunihudumia mimi wewe?
Wewe mambo ya mahusiano na ndevu zangu zinahusiana nini?
Kaka lazima nikuchunguze kwanza.
Kwa hiyo namba unanipa unipe.
Mi pesa mbele.
Sikia, hebu badilika basi. Sio kila kitu pesa. Nipe namba ili ujue nini kinachoendelea. Ikiwa nipe namba.
Wewe unataka namba unataka mimi?
Wewe una pesa tumalizane. Huna niambie. Hapa sio mambo ya kupendana pendana, mimi sitaki. Kupendana ilikuwa zamani. Sasa hivi hapa nipe changu tumalizane, kila mtu na habari zake. Tukitakana tena tutatafutana.
Ndio shida yenu nyinyi watoto wa 2000. Mnapenda sana pesa, yani mnaweka pesa mbele kuliko.
Kwa hiyo vipi? Unaeleweka ueleweki?
Ah. Wewe namba si umekataa kunipa.
Bwana wewe unaona unanichanganya. Una hela? Unasimamisha simamisha watu.
Na watoto wa 2000 bwana. Mkiambia watoto wa 2000 pasua kichwa mueleweki. Sasa tumekutana leo leo tu, oh, pesa pesa. Unafikiri pesa inatoka kirahisi? Yaani tumekutana kichochoroni leo leo nikupe pesa. Nenda zako.
Halo. Habari mheshimiwa. Kuhusu lile swala la uhamasishaji wa vijana. Sasa hivi tuko tunapambana wanawake, hasa ili swala la madangulo, biashara ya ngono ndio tunapambana nayo hapa mtaani. Tunapambana kumuunga mkono mama, kusafisha mtaa, mazingira.
Mjumbe, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Hujambo?
Sijambo.
Za masiku.
Salama, naona mjumbe mnapambana na kampeni ndio msimu wenu.
Ndio msimu wetu kwa kweli tunapambana. Na sio hatupambani kwa msimu tu wa uchaguzi. Tunapambana siku zote na serikali yetu. Tunakuona bado upo upo tu swala la kupata mama mkwe.
Ah.
Vipi?
Yaani hilo jambo mjumbe linanitatiza sana kichwa changu.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi watoto wenyewe wa 2000 hawa hawaeleweki, pasua kichwa.
Hapo sasa. Hapo sasa unaposema kwa watoto wa mwaka 2000. Hapo ndio nataka nikutahadharishe na hapo mwanangu. Kuwa makini, kuwa makini. Mwanamke utakayempata. Usitafute hivi viluka njia hivi vinavyovaa mavazi yao ya ajabu ajabu, vinakaa humo kwenye madangulo, vinajifungia fungia humo, vinafanya biashara ya ngono. Kuwa makini na hilo mwanangu.
Nakuelewa mjumbe.
Maana kuna hili wimbi la watoto wa mwaka 2000 lilioingia hili. Hawaelewi, hawasikii, hawashikiki, hawaonyeki. Lakini mimi nitapambana nao, nitapambana nao mpaka wataelewa, sitachoka.
Basi sawa mjumbe, mimi naona ngoja niondoke.
Basi sawa. Karibu sana mwanangu.
Haya.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Sawa sawa.
Mimi na shida ya hela.
Una shida na hela?
Ndiyo baby.
Bei gani?
Kama 30,000 hivi.
Wewe unaona mimi juzi tu nimetoka kumaliza shule, sasa hivi sina hata hela. Ngoja basi nimpige kizinga brother kama mzee.
Sasa baby, mi kila siku nikikuomba hela, wewe unaniambia ukamuombe blaza yako, mara baba yako. Sasa mimi nitamuomba nani hela?
Sasa mimi nafanya kazi gani sasa hivi? Eh?
Wewe unashindwa kujichanganya baby. Blaza yako.
Lazima nitegemee, sasa hivi hamna kazi mjini. Mjini hamna kazi.
Sasa mimi nitafanya nini hapo mimi na shida ya hela?
Wewe vumilia, mimi nitakupa hela.
Kwa maisha hayo utatoboa kweli?
Utaona. Sikiliza bwana baby, baadaye usije ukanifelisha basi.
Ah, baby mimi sitaki.
Baadaye usinifelishe.
Haiwezekani. Hapa mjini nitakuja niende nikutane na mtu mwingine huko. Mimi nitakuacha ujue.
Kwa hiyo baadaye tuonane kule.
Bye. Ah.
Hapo.
Shikamoo.
Marahaba wanangu, hamjambo?
Jambo.
Karibuni.
Asante.
Sasa wanangu, nakwenda moja kwa moja kwenye mada. Nilichowaitia leo ni kulingana na habari zinazovuma hapa mtaani kwetu. Mimi nikiwa kama mjumbe nimewaita. Sawa, naomba niongee na nyinyi na mnisikilize. Kuhusu nyinyi watoto wa mwaka 2000.
Tumefanya nini tena mjumbe? Wagambo hela tunalipa. Hela za takataka, michango, sijui nini tunalipa.
Tabia zenu haziko kwenye maadili.
Tabia zetu
Inasemekana nyinyi mnajiuza,
hey.
mnafanya biashara ya ngono.
Mwili huu mmoja
Huo huo mmoja.
sisi tunajiuza tena.
Ndicho nilichowaitia hapa.
Yaani mjumbe, nikwambie tu kiufupi, yaani sisi kuna watu wanatufuatilia tu hapa mtaani, hawatupendi.
Wanatuona hivi tunafanikiwa, tunavaa vizuri, tunakula vizuri, tunalala pazuri, basi washaanza kuleta gumzo.
Tunapendeza.
Hapana, hapana, hayo sio majibu. Sio majibu watoto wangu. Kwa hivi kwa nini nyinyi watoto wa mwaka 2000 mnakuwa hivyo? Eh? Kwa nini kizazi hiki cha mwaka 2000 mnakuwa hivyo? Mimi nimewaita kwa uzuri wanangu, nije niongee na nyinyi, niwaonye, niwaambie kinachoendelea. Kama mnafanya hizo tabia, muache tabia za ukahaba, ukahaba, biashara ya ngono. Kuna magonjwa sasa hivi wanangu. Acheni biashara ya ngono, biashara ya ngono acheni hiyo, sio biashara. Tafuteni biashara zingine mfanye, tafuteni biashara zingine mfanye. Kuna magonjwa siku hizi, kuna magonjwa. Kwa nini watoto wa mwaka 2000 nyinyi mkiambiwa hamuelewi?
Haya. Basi mama, tumekuelewa,
Sawa, tumekuelewa.
Eh?
tusamee.
Mmenielewa?
Eh.
Mmenielewa watoto wangu?
Ndio.
Haya, kama mmenielewa sawa, nashukuru. Mmenisikia wanangu?
Sawa mama, sisi tumekuelewa.
Mmenielewa eh?
Eh.
Haya, ni hayo tu niliyowaachia.
Haya mama.
Haya, karibuni.
Asante.
Watoto wa mwaka 2000 hawa balaa jamani.
Leo tuna watu wazima wengine wao. Katika mkosi mjumbe kufuatilia. Ehe, ngoja ngoja. Kabla ya yote. Hivi nyinyi yule mjumbe mmemuelewa?
Mimi hata sijamuelewa.
Yaani mimi nimekupuka kitandani najua basi kitu gani cha maana alichoniitia. Ndio kuniambia
Yule mjumbe naye anapenda kufuatilia maisha ya watu yule. Siku yake moja kwani yule kamchagua nani? Mimi kwenye uchaguzi yeye sikuwepo.
Yeah, yani yule siku nyingine akija kutuita tena akatuambia utopolo wake, hatumkoi, tutamchamba
Kama kawaida. Asubuhi asubuhi katuamsha katenda kufanya mambo yake. Tutamchamba kama kawaida yetu. Hamna kumlazia damu, tushamchoka.
Ah, mwenzangu.
Ile sura yake mliiona lakini.
Ndio najichubua. Sina hata nguo. Unajua sina nguo.
Wewe naye ukui.
Alokwambia mimi sifui nani?
Atakuwa lazima hata huyu.
Mimi navaa nguo za kuazima.
Sasa kumbe utafanyaje?
Haya mwenzangu aka.
Sasa sikilizeni jamani.
He.
Yule bwanangu unamjua?
Namjua eh.
Kanipa hela bwana.
Kwa hiyo tunaenda kula.
Kanipa 50,000. Kwa hiyo nendeni mkajiandae.
Mimi alivyotaja hela kaja hapa kapewa 200,000 50,000.
Kwa kula hiyo inatosha. Ila kwa kunywa hapana.
Nendeni mkajiandae, jioni nawatoa.
Ah, shoga yangu.
Bichi hiyo bwana.
Una baya. Nataka niogelee hadi nigeuke samaki.
Mimi nampendea hapo. Mimi nampendea hapo tu shoga yangu. Hana baya. Kupata hela tu lazima aseme.
Hana baya.
Shikamoo.
Marahaba, hamjambo?
Shikamoo.
Marahaba, hamjambo?
Shikamoo.
Kwani mbona mnanisalimia hivyo kama hamtaki? Kwa kunini?
Mkisalimiwa mnasema watu 2000 hatuna adabu. Msiposalimiwa
Tunasalimia vipi sijui kijana?
Sasa ndio salamu hiyo.
shikamoo.
Watu mnavyomsalimia mtu mzima ndio mnavyomsalimia hivyo, mnaninyali.
Hata watu kusalimieje?
Watoto mbona mna visilani namna hii lakini nyinyi? Watoto mkiambiwa hili, mara mnageukia hili, mkiambiwa hata tumekutana hapa kuna ugomvi gani mpaka mnaninyali. Eti shikamoo. Kama hamtaki kunisalimia simuache. Tizama kwanza na mavazi yenu hivyo mlivyovaa. Sijui safari ya wapi toba ya Rabi, sijui ndio bado mnaendeleza biashara yenu hiyo ya kujiuza huko. Kila nikiwaambia hamnielewi.
Wewe tena.
Wewe tena mimi tena sichoki, lazima niwaambie. Watoto. Watoto wa mwaka 2000 mmeswaluka. Hamuelewi, hamsikii. Mkatafute kazi mfanye, mfanye hata biashara. Kujiuza sio kazi nyi watoto.
Hatutaki.
Mtakufa na magonjwa, kuna magonjwa.
Hatutaki, hatutaki.
Kaanza mawaidha yake.
Watoto.
Shaza mawaidha yako. Sana mawaidha.
Mawaidha gani?
Hivyo mama mjumbe nataka nikuulize swali.
Mawaidha gani?
Nikuulize wewe una watoto wa kike?
Nao wajibu wangu kuwaambia wote, hata wa kwangu muwe nyinyi na muwe na wengine, lazima niwaambie.
Sasa wewe unajua anafanya mangapi? Sasa ndo kazi yetu tunafanya.
Tizama kwanza. Eti he he he, namna hiyo mnaenda wapi?
Kwani ulituita utupe mawaidha au sisi tuko tuna safari zetu na wewe kwa safari zako?
Nawaambia lazima niwape mawaidha, niwaambie vaeni vizuri, vaeni mavazi ya heshima, watoto wa kike mjiheshimu.
Kwa hiyo nataka tuvae kama wewe hivi.
Acheni hizo kazi za kujiuza.
Hatutaki.
Acheni kazi ya
Kwani kosa letu nini?
Hatutaki bwana.
kujiuza.
Hatutaki.
Kosa letu kukusalimia.
Watoto wa kike. Sio kosa kunisalimia. Vaeni mavazi mazuri, vaeni mavazi ya kistaarabu watoto wa kike.
Huyu anataka tuvalishe karne ya 9, hatutaki bwana.
Acheni kazi za kujiuza, mtapata magonjwa. Kafanyeni biashara, katafuteni biashara mfanye jamani, hata miguu ya kuku huko mkauze. Hata vichwa vya kuku huko mkauze.
Mama mjumbe, subiri tukwambie, biashara hatufanyi, ndio biashara yetu tuliozoea.
Mbona kuna manispaa huko wengine wanafagia barabarani wanapata riziki zao. Nyinyi kujiuza tu watoto wa kike, tizama kwa.
Hatutaki. Sasa tutamwambia nini?
Nawaambia nini? Nawaambia.
Sasa unafikiri sisi tunakuogopa?
Mbona mzee?
Mimi mwenyewe naogopa.
Sisi tunakuweza vile vile.
Mimi siwaogopi.
Wewe watoto wa kike una?
Siwaogopi hata kidogo, siwaogopi.
Si wenyewe hatukuogopi.
Lazima niwaambie siwaogopi na nitawanyoosha.
Kwani wewe vipi? Wewe mzee au tupige?
Kwa nini?
Wewe mzee tuta.
Wewe na sogea, sogea.
Wewe mzee unajua si hatukuogope.
Njoo, njoo, njoo.
Unajua hatukuogope.
Mimi mwenyewe sikuogopi. Nipige, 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 unanijua?
Nini? Wewe mzee.
Mzee vipi?
Mama mzima.